Sielewe nakozipata ni wapi.
Ni mfanyabiashara.
Biashara gani wanafanya, alafu katika familia watu wanakuwa wengine wamesha kuwa wanatema tema mate ni mandondocha, alafu useme kwamba ni mfanyabiashara. Huyo sio mfanyabiashara, huyo ni muuaji.
Kwa nini unasema hivyo?
Nasema hivyo kwa maana kwa sababu familia wengi wanateketea kwa ajili yake.
Lakini yeye kapambana akajituma kwa ajili ya familia.
Mimi familia hiyo naona kajituma, hapana. Yeye anajinufaisha yeye kama yeye, sio kwa ajili ya familia. Sasa
Nje na hiki ambacho amekileta leo, kuna chochote ambacho alishawahi kukileta kwako?
kuna baadhi alishawahi kuvita kwangu navyo nilivikataa hivyo hivyo, kama nitakayoikataa zawadi ya leo. Na zawadi ya leo vile vile nitaikataa, sitaki kwa sababu siwezi kuipokea, ambayo hii pengine kaniletea jeneza.
Gari hili mama.
Hapana, hii inaweza kuwa ni jeneza sio gari.
Zawadi Boxing Day. Juzi ilikuwa ni sikukuu ya Christmas. Baada ya hapo kesho yake ikawa ni siku ambayo watu walikuwa wanatakiwa wawape wapendwa wao zawadi. Kwa hiyo yeye kachelewa, lakini kakutunuku.
Hapana. Hii gari mimi sitaweza kuipokea na sitaipokea kwa sababu hii sio gari, hili ni jeneza.
Kwa hiyo anarudi nayo.
Na hii ya gari warudi nayo tu kabisa, yani niko lazi.
Kweli mama?
Arudi kabisa na gari lake, silitaki kiuhalisia.
Tofauti na biashara pia ni mwanamuziki yule.
Mziki najua ni mwanamuziki toka muda mrefu alikuwa anajifunza toka niko naye. Lakini sasa yeye tena mwanamuziki akawa na mabilioni ya pesa, hata mama yake mzazi sina. Kwa kweli jamani.
Tunawaona kina Diamond walivyo.
Na Diamond ndio naye, lakini naye si yuko katika chama alichojiunga yeye, na yeye yumo humo.
Kwa hiyo ni mfuasi wa wale wale.
Ni mfuasi wa wale wale. Ni wale wale wakina Freemason, na mimi ndo nasema hivyo, mwanangu naye ni Freemason. Kwa hiyo gari lake alokabidhiwa meneja wake, yeye alichukua gari lake aende nayo toka mkabidhi mwanae, kaka mwanangu, mimi niko lazi silihitaji.
Bana, meneja Hamza, tumemsikia mama. Mama amekaza, anasema kwamba gari lirudi kwa tajiri kutokana na sababu ambazo amezitaja yeye kama mama. Kabla tujamrejea tena kusikia hatima ya kile ambacho atakiamua, tuzungumze na mama ili kusudi aweze kulipokea gari.
Eh?
Meneja athibitishe haya ambayo mama ameyasema na tumbembeleze, tumpatie gari tuondoke.
Unajua mimi mpaka nashughulika kwa sababu kutegemea kama inaweza kutokea kitu kama hicho, kwa sababu hii ni zawadi kama jinsi nilivyokuwa nimeelekezwa kupeleka kwa bi mkubwa, na mimi namfahamu kitambo, tunafahamiana vizuri. Sasa kidogo hapo sitofahamu, kwa sababu kuna vitu vingine mimi ni meneja yake katika upande wa muziki na mambo mengine yote sawa, lakini siwezi jua mambo mengine ya kifamilia. Sasa haya ni mageni kwangu, na nadhani haya mambo yatakuwa ni ya kifamilia. Mimi nadhani hatunihusu tena.
Ila meneja, kwa zile tuhuma ambazo amezisema mama, wewe ni meneja, najua unayajua mengi, so we can share chochote kile ambacho nakifahamu. Mama amesema ni Freemason. Nyie mnafanya music lakini pia mna biashara zenu nyingine. Ili unalithibitisha vipi ambalo amelizungumza mama?
Kijana haeleweki kweli yule. Yule kijana kweli haeleweki. Kijana haeleweki. Mimi mwenyewe kweli nafanya naye kazi lakini haeleweki. Nikikwambia haeleweki hivyo, haeleweki. Yule mchizi haeleweki.
Maanisha hivyo.
Mchizi haeleweki. Sababu mambo mengi, sababu mimi ni mtu wa karibu.
Ana mambo mengi.
So sometimes huwa napitia mengi na mimi kama mimi sometimes huenda yani huweza yakafanana na huyu anavyosema, kwa sababu yule mchizi siku ya Jumanne kwanza afanye kazi.
Okay.
Hata kama kuna show milioni 200, si atoke ndani afanyaje.
Hawezi kufanya kazi.
Sasa siwezi kujua ni mambo ya kifamilia au vipi. Wewe siwezi kuelewa. So kama bi mkubwa katema hii, so case, so mimi naona kama tayari mambo ya kifamilia sasa sijui. I don't know. Hii si imenichanganya kidogo.
Unambembeleza mama achukue gari au mama unamwambia kitu gani?
Mama mimi mama nimemletea gari paka hapa.
Maana
Lakini kwa maneno aliyozungumza mwenyewe kidogo yani kuna maneno fulani mtu akiongea haupaswi tena kudoubt.
ndio
Huyu ni mtu mzima. Hakuna mtu duniani ambaye hapendi zawadi. Tena hasa umeletea gari kama hii, bi mkubwa anatembea kwa miguu alafu aleta gari kama hii ikatae. Hujue kuna namna basi.
VX new model.
Siwezi jua. Haya ni mambo ya kifamilia tu. Nitaenda kaa chini vizuri na msanii nitaongea naye. Lakini mimi kisha sasa hivi mimi nitarudi nayo. Nitarudi nayo nitakuipaki pale nitaongea naye. Itakapokuwa nitawajuza.
Mama wanasema mtoto anaweza kumkataa mzazi, lakini mzazi hawezi kumkataa mtoto. Tayari zawadi imeshakuja hii hapa na zawadi haiwezi kukataliwa.
Mimi ndo nimeikataa. Yaani mimi sitoichukua. Japo mnasema kwamba mtoto akinyea mkono huwezi kukata. Mkono wangu mimi siwezi kuikata. Ila zawadi yake kaka naye mwenyewe na familia yake. Kama na mke, kama na watoto, akakabidhi watoto wake. Ila kwa mimi niko lazi. Sichukui zawadi ya gari, ili jeneza hili.
Wengi wanafanya music na wanawasaidia wazazi wao. Tunaona watu tofauti tofauti. Mama, kwa nini? Yaani kipi hasa ambacho kinakufanya unakuwa mzito hivi?
Hello?
Yaani mimi kinachofanya kuwa mzito kwa sababu hii kazi ya mwanangu sielewi, ni haeleweki.
Hello? Upo live hapa?
Kwa sababu angekuwa light ni anapata hela.
Nimekuja
Tuko live pia na meneja Kamcheki Tajiri Chui na tunazungumza naye. Bana Tajiri, mambo vipi?
Fresh, nakuaje ndugu yangu?
Safi, uko poa?
Niko vizuri kabisa naambia.
Bana, tuko na mama hapa, tukawa tumekuja kumkabidhi gari, lakini cha ajabu amelikataa kutokana na kwamba hueleweki ama haelewi nini ambacho unakifanya kama mwanaye. Anahisi pengine uko Freemason, pesa zako sio za halali na vitu kama hivi hapo. Labda pengine kuna chochote ambacho unaweza ukakizungumza.
Ile gari ambayo nilimwagiza bodyguard aende kumpatia akaikataa.
Ni gari VX New Model.
Ndio nilimwagiza bodyguard sababu mimi nimesafiri kidogo, nilimwagiza nikamwambia aende akamkabidhi pale nyumbani. Umeona? Unajua wazazi wengine bwana, kuna nyumba nimemjengea, amekataa kuishi halali humo kwenye hiyo nyumba. Yaani nilimnunulia paa kitanda kila kitu, nikamwekea pale ndani aweze kuishi vizuri na yeye. Akakataa hata kitanda chenyewe akilalia. Hebu jaribuni basi kumsaidia kumwelekeza hapo ili aweze kukubali.
Kwa kile ambacho yeye anakisema kutokana na kwamba anatilia mashaka fedha zako ambavyo unakuwa ukizipata, so hicho ndicho ambacho ni kikubwa ambacho yeye kimemfanya aweze kulikataa gari. Pengine tuthibitishie ama mthibitishie mama kuhusiana na hizi tuhuma ambazo anazipeleka kwako.
Bwana, nishajaribu sana kumjenga, kumwelekeza, kumwambia kwamba haya mambo bwana, sawa yapo, lakini hayawezi kukufanyia madhara yoyote. Wewe hivi vitu unavyoelezewa kama zawadi, hivi vitu kubali, vipokee, ishi navyo. Lakini sasa yeye amekuwa mtu wa mitandaoni sana, kuchungulia, kuangalia huku na huku, nini mtoto wake anafanya nini, nini sisi tunafanya huku. Hebu jaribuni bwana kumsaidia kwa sababu nishamwelekeza sana pale, nimeshachoka kelele, niongee nini bwana.
Sawa, lakini pia tunatamani kufanya mwendelezo na wewe kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho mama amekifanya. Pengine kesho au lini utakuwa umewasili kwa ajili ya wewe kukutana na sisi na kuzungumza kuhusiana na hili tukio la leo.
Mimi hapa sasa hivi niko Lagos, nishakata tiketi tayari ya kurudi. Kwa hiyo leo usiku napanda muda wa saa 3 usiku, alafu nadhani mpaka kesho nitakuwepo hapo. Tuonane ya kesho saa 4.
Sawa, ina noma kaka, pamoja sana Tajiri.
Bye sana ndugu yangu.
Bana mama, tumemsikia mwanao ambaye ni Tajiri Chui. So amesema tuendelee kukubembeleza ili kusudi aweze kulichukua gari. Tukamilishe mwisho kabisa, nini ambacho nakizungumza kutokana na hiki ambacho Chui amekiongea?
Mimi kukamilisha kwangu mwisho, gari lake silichukui, silihitaji, aende nalo tu.
Mtu wa ibada sana mama.
Mimi nina swali, swala tano.
Kwa nini kijana alikengeuka?
Sielewi, sielewi mwenyewe. Si unajua watoto wetu hawa tamaa, tamaa nyingi. Kwa hiyo tamaa ile ndio imemfanya hivyo. Ye mimi kiwasia kabisa gari silichukui.
Hamza anatukimbia.
Imekuwa ngumu.
Sasa Hamza, tunafanyaje? Gari hapa tuko nalo na lipo getini hapa.
Mimi narudi nayo.
Tumefika getini na lilikuwa liingie ndani, lakini mwisho wa siku linatakiwa lirudi kule ambako limetoka.
Mimi narudi nayo.
Tunafanyaje Hamza?
Narudi nalo gari. Gari nachukua kama mimi namheshimu sana bi mkubwa. Mimi nachukua gari narudisha nyumbani. Uzuri amesema kesho saa 4 atakuwa ameshafika. Atakapokuwa amefika basi kama kutakuwa kuna chochote tutajuzana tena.
Yeah.
Lakini gari naondoka nayo.
Sawa, lakini umeonekana uko upande wa bi mkubwa na Tajiri ni jamaa yako kabisa, ni wewe ndo unasimamia kile ambacho anakifanya.
Ni kweli, lakini sasa kulingana na unajua kuna vitu vingine havihitaji tena mazungumzo mengi, kwa sababu mimi nimechukua gari nimeleta na jinsi ulivyosikia bi mkubwa kaikataa. Na mimi siwezi kuiacha hapa nikaitelekeza nje. Umeona? Sababu hii ni pesa ya mtu.
Inabidi arudi nalo
Pesa ya mtu hii. Kwa hiyo mimi inabidi nichukue hapa sasa hivi ili gari nirudishe wapi?
Yeah.
Nyumbani.
kwa mwenyewe.
Yeah.
Mpaka mwenyewe atakaporudi kesho tutakaa kikao tena. Tutakapozungumza basi tutajua, yani tutajua tunafanyaje. Lakini mimi sasa hivi lazima nirudi nalo. Bi mkubwa alikataa kata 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 kufungua geti.
Bana, sisi tunaishia hapa kwa leo. Mama, nikushukuru kwa muda wako na nikutakie pia majukumu mema na ibada njema kwenye kile ambacho unakifanya.
Amina, na mimi nakushukuru sana. Karibuni mwaka mpya.